Ni machafuko ambayo yamekuwepo kwa muda sasa, jamii za Garre na Degodia zikishambuliana kwa kile kinachoonekana kuwa tofauti za mpaka kati ya Wajir na Mandera zinazochochewa na tofauti za muda mrefu za kiukoo. Kwa mujibu wa Inspekta Jenerali wa Polisi, machafuko kati ya kaunti za Wajir na Mandera yanachochewa na wanasiasa.
When we talk of Wajir and Mandera County, it has the leadership of governor. And I've mentioned the two governors of the two counties. I've talked about members of parliament from that two counties. I've talked about the senators. I've talked about the local leadership that they need to record their statements tomorrow, not any other day, that they should come tomorrow. And for those who may even be available around today, they can report.
Cha zaidi, jamii zote mbili zimekuwa na wapiganaji wao wa kulinda usalama, jambo ambalo serikali inakashifu. Hapo jana, mapambano kati ya wapiganaji wa jamii hizo mbili yalisababisha maafa ya watu zaidi ya 20. Mkutano wa kiusalama uliofanyika hii leo katika kaunti ya Wajir, ukiongozwa na naibu wa Inspekta Jenerali, umejadili mikakati kamili ya kudhibiti usalama.
Already we can confirm that we are establishing a permanent camp of GSU in Burumayo and a permanent post of RDU, Rapid Response Unit, in Gunana to beef up the security. Two, a security operation is starting immediately to flush out the militias.
Mine is to appeal to all our communities, both Garre and Degodia, wherever you are, and I've said this before, whether you kill 100, whether you kill 1,000, ultimately you have to make peace.
Kama viongozi na kama nchi tumechoka na upuzi hiyo ya jamii hawa kuuana, kuharibiana mali, kuzuia watoto kusoma.
The leaders of the two communities, if they want to stop that war now, they have the capacity to stop it. But it's unfortunate that it has come to our attention that these particular leaders are the people who are inciting their own communities to continue fighting.
Huku hayo yakiarifiwa, hali ya taharuki imetanda tena katika eneo la Mukutani, kaunti ya Baringo, baada ya wavamizi wanaoshukiwa kutokea upande wa Pokot kuvamia nyumbani kwa chifu wa eneo hilo na kumpiga risasi mguuni. Chifu huyo Benjamin Lecher inadaiwa aliponea kifo kwa tundu la sindano, kwani wavamizi hao walimiminia nyumba yake risasi kadhaa kabla ya kutoweka. Anne Mawathe, Citizen Nipashe.